Nataka Eda Godwin abatize katika imani Katoliki, imani tuliyokiri sote hapa. Eda akubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Na mpendwa mtazamaji wa Shauri Njema TV, tunaona namna ya pekee ya ubatizo ndani ya parokia ya Mtakatifu Monica Kilungule, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam.
Mwataka Georgia abatize katika imani Katoliki, imani tuliyokiri sote hapa. Georgia nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mwataka Resta abatize katika imani Katoliki, imani tuliyokiri sote hapa. Resta nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mwataka Lightness abatize katika imani Katoliki, imani tuliyokiri sote hapa. Lightness nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mwataka Recho abatizwe katika imani Katoliki, imani tuliyokiri sote hapa. Recho nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Na mpendwa mtazamaji wa Shauri Njema TV, tumeshuhudia kwa mara ya kwanza kabisa kisima cha ubatizo ndani ya parokia ya Mtakatifu Monica Kilungule, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Na ubatizo ni aliyekuwa akibatiza ni baba paroko wa parokia hii, Father Gribert Makuru. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa zawadi ya ubatizo, na ni ubatizo wa katekumeni, na huu ni mkesha wa Pasaka leo Jumamosi. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa zawadi hii na tunaendelea kuonja.